Mashambulizi yanazidi kwenye maisha yako, kwenye eneo fulani, naona vita inakuwa kubwa. So ukishaona kuna mambo yanakuwa ndivyo sivyo, kabla ya kuomba, kabla ya kupambana nayo, usije ukakimbia kwenye maombi kabla hujajua nini cha kufanya. Lakini niwaombe wapendwa katika Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Nawapa naita angalizo, ujue adui mara zote anapotaka kutushambulia, kutuumiza, huwa anatutenga na wale watu ambao wanaweza kutusaidia. Kuna watu hawaelewi, adui anapotaka kukumaliza yuko kama simba. Simba sio kwamba ana nguvu kuliko nyati, na wala simba sio wengi kuliko manyati au wale nyumbu ni wengi, ila simba wanapotafuta kukamata mnyama huwa wanaangalia yule ambaye anatoka kwenye kundi au aliye dhaifu, ambaye hana spidi. Shetani mara zote anapotaka kuwavamia na kuwakamata watu na kuwaharibia hatima zao, kwanza anawatenga na watu wa kuwasaidia, watu wa kuwaombea, watu wa kuwapa ushauri mzuri. Sasa hao watu, adui anapokutenga, mawazo yanaanza kuja tofauti tofauti. Pia ujue adui anapotaka kukushughulikia, mara nyingine anadhoofisha afya yako na anapata wepesi. Akidhoofisha afya, anapata wepesi wa kukushambulia. Adui anaweza akakutenga na watu wa kanisani, akakuunganisha na wa mataifa. Kuna watu mpo kanisani, mna marafiki wazuri sana huko mitaani, kanisani hamna marafiki. Ni hatari sana. Adui anakutenga na watu wa kanisani, ikiwa na maana ya kwamba watu wanaoweza mkaomba pamoja, mkafanya mambo huduma pamoja, anakutenga nao. Kwa kwenye maisha ujue utakutana na mambo mengi ambayo sio ya kawaida. Jitahidi siku zote katika mambo yote uwe na maarifa ya kimungu. Ndio maana nawafundisha mambo haya ili muwe na maarifa ya kimungu. Usijitenge kwa sababu zako binafsi na watu wa kukusaidia. Wengine anawatenga na wachungaji, mwingine adui anamwambia mchungaji, wala ukimpigia simu hawezi kukuombea, hawezi kukusaidia, hawezi la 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 la. Mwisho unajikuta umeingia kwenye kuangamia. Muombe Mungu akusaidie, akupe maarifa ya kimungu na kuzifahamu hila za shetani. Ninavuta vipindi hivi kwa sababu ndio ibada yangu nzuri na ya muhimu kuliko ibada kuu ile ambayo ninakuja kama mhubiri. Ibada hii ni ya mafundisho na inakuwa na nguvu. Mungu akusaidie na Mungu akupe neema. Wakati huu hapo ulipo, nyosha mikono yako juu. Thank you Jesus. Thank you. Naomba ushughulike na mawazo ambayo adui anayaibua kwako. Hebu sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
kila wazo baya,
kila wazo baya,
kila wazo duni
kila wazo duni
ambalo adui analiinua
ambalo adui analiinua
dhidi yangu
dhidi yangu
lianguke.
Lianguke.
Kila ngome niliyojengewa na adui kwenye maisha yangu, kwenye mawazo, kwenye nafsi na roho yangu,
Kila ngome niliyojengewa na adui kwenye maisha yangu, kwenye mawazo, kwenye nafsi na roho yangu,
na kila mlinzi aliyetumwa na adui kinyume na mimi aanguke katika jina la Yesu Kristo.
na kila mlinzi aliyetumwa kinyume na mimi
Nipe kushinda.
Nipe kushinda.
Yes. Mwombe Mungu akuunganishe na watu wazuri. Mungu akuinulie watu wazuri kwenye maisha yako.